Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye topic ya leo. Leo tuna siri kubwa tatu za kupata utajiri ambazo hakuna mtu yeyote duniani alishawahi kukuambia, na wenda utakufa bila kuzijua hizi siri kama hutozisikiliza siku ya leo. Sasa leo nataka nikupe siri hizi tatu. Wenda ndugu zako walikuficha, matajiri walikuficha. Unamwendea mtu unamwambia, nipe siri ya mafanikio, nipe siri, kwa nini umefika mbali, kwa nini umekuwa mtu hivi, kwa nini unapata utajiri na wakati mimi nazidi kufilisika? Amekuficha siri. Sasa leo nataka nikupe hizi siri sita, amini siri tatu. Ukizifanyia kazi maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kumbuka, success is more than just an achievement. Kumbuka, mafanikio siku zote ni zaidi ya yale matokeo ulionayo, bali mafanikio ni matokeo chanya ya yale mafanikio ulionayo. Sasa ukiwa na utajiri tu, una pesa tu kwenye akaunti, yale sio mafanikio. Mafanikio ni matokeo ya zile pesa zako zinatengeneza impact gani kwako, kwa jamii na kwa dunia. Sasa leo nataka nikupe siri hizi tatu za kupata utajiri ambazo hakuna mtu yeyote aliwahi kukwambia. Siri ya kwanza kwamba lazima ujue kwamba mtu mwenye mafanikio ya kweli ni mwajibikaji na mmiliki halisi na mtengenezaji wa historia yake mwenyewe. Kumbuka, inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unategemea watu wa kubrand, unategemea watu wa kushike mkono, watu wa kusapoti, watu wa kupe connection, watu wa kutengenezea historia na wa kuajiri. Ukiwa ni mtu wa vile, utakufa maskini, utabaki bila kutengeneza historia yoyote na utakufa hautoacha hata alama ya kudumu hapa duniani. Kumbuka, hakuna raha yoyote ya kuja hapa duniani ukala, ukafa, ukaondoka. Watu waliofanikiwa na kuacha historia ni wale watu ambao wameandikwa kwenye vitabu, wamekuwa ni matajiri wakubwa mpaka sasa hivi historia inasema ni watu ambao wameandika majina na wameacha majina ya kudumu kwa sababu ya vipaji vyao, ujuzi wao, maarifa yao, ujasiri wao. Sasa wewe ni jasiri kwenye nini? Una ujuzi gani? Una jambo gani ambalo utaifanya hadi dunia i appreciate? Kumbuka, kila mwanadamu ana kitu cha tofauti na cha ziada ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya watu wengine ni waoga, hawataki kuexpress kile kitu, wanahisi oh, nitaonekanaje, nitachukuliwaje, je, kitapokelewaje? Wanashindwa kufanya. Lakini ukiwa ni mtu wa kuogopa macho ya watu, ukiwa ni mtu wa kuogopa watu watasema nini, ukiwa ni mtu ambaye anapenda sifa, hataki kujishughulisha, utakufa maskini na utaacha kuacha, yani utaacha kuacha historia. Ina maana utakufa kama kivuli. Lakini kitu cha pili au siri ya pili ambayo hujawahi kupewa na mtu yeyote, nataka leo nikupe na uwe tajiri hadi uchanganyikiwe mwenyewe, ni kwamba mafanikio ya kweli ni matokeo ya kuondoa fahamu zako kwenye uhitaji wa kuishi kwa amani kwa muda wote, Na kupata cha kufanya uishi. Yaani inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kwamba wewe uko comfortable na maisha unayoyaishi. Umekuwa comfortable kwenye umaskini, umekuwa comfortable kwenye kaajira ambako kanakupa mshahara mdogo, umekuwa comfortable kwenye kabiashara yako kadogo ambako hakakui kila siku. Wewe unaenda kila siku unapambana, unaamka asubuhi, unaingia kwenye kabiashara kako, sijui kaduka kako, unapata tu hela, unaenda kila siku kahela unakapata, unakatumia, unakapata, unakatumia. Umekuwa ni mtu ambaye haongezeki, haongezeki ubora, haongezeki viwango. Maisha ya vile yameshapitwa na wakati. Kila siku ya Mungu inatakiwa uwe unaboresha maisha yako, unapiga hatua, unatengeneza maisha ambayo ni bora zaidi ya jana. Kesho yako yafaa iwe bora. Usiwe ni mtu ambaye kila siku unasema kesho yangu ni, yani leo yangu ni bora zaidi, yani jana yangu ni bora zaidi ya leo. Sasa ukiwa ni mtu ambaye mbele yako inazidi kushuka viwango, kushuka thamani, kukosa mwelekeo, utakufa maskini, hutoacha historia ya kudumu na utapoteza ile thamani na mvuto hapa duniani. Sasa kwa nini ufe kama mtu ambaye ni wa ovyo?
Kwa nini upotee hapa duniani bila kuacha kitu ambacho kitakutengeneza na wewe uwe mtu kwenye watu? Kumbuka, watu hawataki waishi tu, waishi tu, bali uwe mtu kwenye watu, uache historia na uwe umefanya kitu ambacho dunia ita appreciate, na wewe bado una nafasi, na wewe bado una nguvu, na wakati wako ni sasa hivi. Usiogope kitu chochote. Lakini siri ya tatu ambayo watu wote hawajawahi kukwambia, hii leo nakupa na ndio imewafanikisha watu matajiri wote namba moja duniani, ni ili upate mafanikio ya kweli, yafaa aina zote za ubongo wako zifanye kazi vizuri. Inawezekana wewe umekuwa ni mtu ambaye anatawaliwa na ubongo wa mbele, I mean left, wa kushoto au wa kulia. Ukiwa unatawaliwa na ubongo tu wa kushoto, ina maana ni mtu ambaye una focus kwenye masuala ya logic. We kila kitu ni tafakari, mawazo, oh, nina wazo fulani, nina logic fulani, kumbe hisia hauzipi nafasi. Lakini watu wanaotawaliwa na ubongo wa kulia, ina maana upande wa kulia, ina maana wenyewe wanaongozwa tu na hisia, emotion, emotion. Ni mtu ambaye unakuta kwa kila chochote kinachotokea kwenye maisha yake anaumia. Anaumia, anasema oh my God, hivi kweli nitaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni rahisi sana kuathirika kihisia. Sasa nataka nikufundishe kwamba ili ufanikiwe, na watu wote ambao wamefanikiwa wamekuwa watu wakubwa na wamebarikiwa na kuwa na fedha nyingi hapa duniani, wale watu ambao wameweza kutawala hisia zao zote, amini pande mbili zao zote za ubongo, upande wa hisia na upande wa maamuzi ya busara. Ikiwa na maana gani? Kuna vitu vingine kwenye maisha usipoweka hisia fulani havitoweza kufanikiwa, lakini kuna vitu vingine usipotumia reasoning havitofanikiwa. Kwa mfano, let's say unataka kusaidia watu, ukiendana na hisia tu kwamba nisaidie, oh, mara nisaidie kwa sababu mtu anaumia, unaenda na hisia, utapoteza pesa. Utakuwa unawasaidia watu, watu wenyewe pesa itapotea, itapotea bila kufata ma reasoning. Kwa nini hawa nawasaidia? Je, nifanyeje ili na mimi mbali na kuwasaidia na mimi nizidi kupea na kufanikiwa? Ukitumia upande wa hisia tu utaumia, lakini huenda sasa utumie reason kwamba bana mimi niishi maisha yangu nini, bila kusoma alama za nyakati na kuwasoma watu vizuri na kugundua akili na fahamu zao na hisia zao, utateseka na utakosa sapoti na utakuwa ni mtu wa kuteseka hapa duniani. Ningeomba uzingatie hizi siri tatu. Ukizifanyia kazi na kupa uhakika, hata kama ulikuwa ni maskini wa kutupa, utatoka huko huko chini ya meza na utafanikiwa. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, unasema sasa mimi nimeshatupa maisha yangu, ngoja nikajinyonge nikafanye nini, utatoka kule, utaweka kitambaa kile pembeni, ile sumu utaimwaga, utasema kumbe nao uwezo wa kufanikiwa, kumbe nao uwezo wa kufika mbali, kumbe nao uwezo wa kuwa bilionea, kumbe nao uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Na mimi nakutamkia leo, utafanikiwa kuliko matarajio yako ukizijua siri hizi tatu, ukazifanyia kazi, na wewe utakuwa ni hero, utaacha alama ya kudumu hapa duniani na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Asante sana, see you on the next lesson.